Hello, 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 habari ya muda huu. Karibu tena kwenye channel yetu ya Afya ni Ushindi, na leo nimekuja na mada kuu maalum itakayokuwa inawalenga wanafunzi. Leo nahitaji kukukumbusha au kukueleza mambo matano ya kuzingatia kwa mwanafunzi ili kuweza kufaulu mitihani yako. Ikiwa wewe ni mwanafunzi wa chuo, ikiwa ni mwanafunzi wa shule ya msingi, ikiwa mwanafunzi wa sekondari, ikiwa mwanafunzi kokote tu, na hata ikiwa mwanafunzi wa rika gani, ninaomba usikilize hii, zingatia mambo haya matano na hakika utaweza kufaulu mitihani yako. Kitu cha kwanza ambacho unapaswa kuzingatia na mzingatie kweli kweli ni swala la ibada au kusali. Kabla hujafanya kitu chochote, ewe mwanafunzi, jaribu kumtanguliza Mungu kwa kufanya sala, kwa kufanya ibada, kwa kutoa shukrani ya namna yoyote, ili yeye ndiye aweze kukusaidia na kukupa mwanga wa kile ambacho unaenda kusoma, kwa sababu tuamini tusiamini kwamba yeye ndiye aliyetuumba na yeye ndiye anayejua kesho yetu na yeye anayejua nini hatima ya masomo yako baada ya kujisomea. Jambo la pili, kwa wewe mwanafunzi unapaswa kuzingatia muda. Swala la muda ndio mtihani wenyewe na ndio masomo yenyewe yalipo. Kama wewe mwanafunzi utashindwa kuzingatia muda, kwa maana haujui darasa unaamka saa ngapi, unajiandaa saa ngapi, unakwenda darasani saa ngapi, unaingia saa ngapi, unajisomea saa ngapi. Sasa kwenye muda, jitahidi kutenga muda ambao unafikiri kwako ni mzuri kujisomea. Kama ukiangalia kuna clip nyingine ambazo tayari nimeshazitanguliza, masaa yajue masaa ya wewe kuweza kujisomea. Sasa katika muda ni lazima uzingatie, kama utaamua kwa siku unajitenga masaa mawili au masaa matatu kwa ajili ya kujisomea, basi hakikisha unayaheshimu yale masaa na kuacha vitu vingine vyote na kuenda kujisomea, kwa maana masaa mawili uliyoyatumia kwako yana faida kubwa sana kwa miaka ya mbele. Kwa maana usikubali siku ikaisha ndani ya masaa 24 haujatenga masaa ya aina yoyote ya kujisomea. Hapo utakuwa huwezi kufaulu na hapo utakuwa umejiongopea wewe na nafsi yako. Sasa ili uweze kutambua, ni lazima kwanza ujue muda gani unatakiwa usome, muda gani unatakiwa kucheza, muda gani unatakiwa kufanya kitu gani. Ukijua muda kwamba saa 10 jioni mfano kwamba ni muda wa mimi kwenda kujisomea, achana na vingine vyote ulivyokuwa unasoma unaviyafanya, na mwisho wa siku unaenda kuchukua vitabu vyako na kwenda kujisomea. Jambo la tatu kwa wewe mwanafunzi unapaswa kuzingatia ni jambo la muhimu sana, kupenda somo husika. Tumekuwa na changamoto, wanafunzi wengi wanachagua masomo, nini asome na nini asisome. Sasa ili uweze kufaulu katika mitihani yako, hakikisha kwanza unalipenda somo husika ambalo una ratiba nalo siku hiyo, ambalo unataka kwenda kulisoma siku hiyo. Bila kulipenda hilo somo kwako utakuwa unapoteza muda tu. Kwa mfano, imekuwa changamoto watu wengi kusoma, anachagua masomo kwamba anataka Kiswahili tu, lakini ana masomo zaidi ya 9 au 7 na lazima masomo yao yasome tu na uweze kufaulu. Sasa ni lazima siku hiyo unaenda kusoma hiyo somo, ni lazima kwanza ulipende somo unalokwenda kulisoma, hata kama lina ugumu kiasi gani, lipende. Ukishalipenda lile somo, chagua topiki zako kadhaa, nenda kasome siku hiyo. Nina uhakika ndani ya masaa yako mawili matatu hautatoka empty. Ni lazima kichwani utakuwa na kitu. Jambo la nne kwa wewe mwanafunzi unahitaji kufaulu mitihani yako. Swala la nne ni usafi. Hapa tunazungumzia usafi wa mwili na usafi wa uandishi. Kwa maana unapotaka kwenda kujisomea, hakikisha mwili wako kwanza ni msafi. Sio unatoka na majasho, unatoka mwili hauko smart, unakaa chini unaandaa vitabu vyako usome, hapo unajidanganya, hapo unapoteza muda tu, hapo unapiga mbizi kwenye mawimbi. Hakikisha umerudi zako shule, umepumzika, umeenda umenawa, umeoga, uko safi, pale ndo andaa vitabu vyako uweze kujisomea kwa siku hiyo. Na kitu kingine, uandishi. Hakikisha unachoenda kukisoma au ulichokiandika unakiandika katika mwandiko uliokuwa mzuri, ambapo kwako wewe mwenyewe uliyeandika inakuwa ni rahisi kusoma, sio kuandika andika tu kama ndege inapita huku na huku. Hata wewe mwenyewe una hamasa ya kusoma kwa sababu mwandiko uliokuwa pale sio nini, sio mzuri. Kwa hiyo tuhakikishe kile ambacho tunakwenda kufanyaje kukisoma kwa siku hiyo kinakuwa kiko kwenye hali ya usafi.
Ina maana kama kwenye hali ya usafi siku hiyo, nina uhakika utasoma vizuri na utafaulu masomo yako. Jambo la tano na la mwisho ni kujaribu. Usikubali kwamba mtu akwambie kwamba huwezi. Hapana, wewe jaribu. Sijui umeshindwa kuamka usiku, jaribu. Siweza kuamka saa 6, na wewe jaribu kuamka muda huo usoma, wala usije ukasema kuna kitu kigumu. Hakuna kitu kigumu kwenye kujisomea. Kwa hiyo wasema kwamba nenda kusoma saa hizi, nenda jaribu. Sijui mimi nafanya hesabu, na wewe fanya, jaribu. Jenga makusudi au tabia ya kujaribu jaribu na kuliko kuacha kabisa. Nina imani kujaribu leo utashindwa, kesho utajaribu kusoma muda fulani, utajaribu kuamka muda fulani, finally utaweza tu na utafaulu. Kwa hiyo zingatia mambo hayo matano, nina imani utaweza kufaulu masomo yako na utafaulu bila shida yoyote. Mungu awabariki, Mungu awazidishie furaha, Mungu aibariki ratiba yako wewe mwanafunzi. Asante na endeleeni kunifuatilia.